Ushirikishi kwa wananchi wote hao. Matokeo yake tukapima ramani zikawa zimetoka. Cha kushangaza, ramani zile zikawa baadhi ni approved, baadhi ya eneo hili linaonekana kuna michoro ya viwanda ambayo inaonekana imewekwa 2008 wakati sisi tukiwa ni madarakani. Hili tulilihoji ndani ya vikao halali vya halmashauri na tukaiandikia halmashauri miutasari mwaka 2013 kwamba eneo letu tunalopima kwa ajili ya makazi mbona la michoro ya viwanda. Tukaomba ofisi ya mkurugenzi na afisa ya mipango miji kwamba wafute ramani zao ili michoro yetu ya viwanda iendelee, kwa sababu leo vizazi vya Machui hali kama inavyoonekana bahari hii hapa huku ni kwa ajili ya vizazi vijavyo, sio sisi. Sisi wenyewe huku tuliko pia tulichukuliwa na chumvi, lakini huku ni kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hili nililifuatilia mpaka nimestaafu, jibu ofisi ya mkurugenzi wala ya mipango miji hatukupata. Wenzangu walipoingia madarakani, kwa sababu uongozi ni kuonyesha njia, uongozi ni ushirikiano, uongozi sio mabishano. Nilishirikiana na uongozi uliopo, jamani, nikawapa miutasari iliyopo kaja, kakumbushieni swala hili na liendao katika kila ngazi. Tumeanza kwenye kata, tumeingia kwa ofisi ya mipango miji, tumekwenda kwa mkurugenzi. Matokeo yake tukapata vikao ambavyo vilitushirikisha sisi na halmashauri, mkurugenzi, naibu meya na diwani wa kata na ofisi nzima ya mipango miji. Na hatimaye tulifika katika eneo husika, tukaonyesha uhalisia, tukagundua kumbe eneo hili limetolewa na mtendaji wa kijiji tu. Kwa hiyo hadi leo kilichopo hapa imekuwa ni question mark sawa. Eneo hili wenyewe wananchi kilio chao ni kupata eneo yao hili kwa ajili ya makazi yao, na mna ramani tayari ishapitishwa huko. Sasa kuna ramani mbili, ikaonekana ramani ya viwanda imekuja kupanda kwenye ramani yetu sisi. Sasa kutoka 2008 mpaka leo hili eneo tumebaki sisi wenyewe kuliendeleza tunashindwa, na wao kuondoa ramani hawaondoi. Hadi leo kuna ramani mbili hapa zimeingiliana, na ushahidi wa ramani pia zipo. Sio kama ile eneo nataka kuanza sasa mchoro, lishafanywa mchakato wa mchoro kila kitu.
Ni zaidi ya wakazi wangapi ambao pengine wameathirika na hili?
Hapa pana zaidi ya wakazi hata 1500 wameathirika, kwa sababu sasa hivi Machui mpya iko huku. Na tumegundua zile ramani kuna ekari karibuni 185 wameweka viwanda. Ukiangalia eneo lilobaki ni dogo tu, ambapo eneo la karibuni ekari 250. Kwa hiyo lote ile ekari 185 wameweka ramani za viwanda. Sasa tunataka kujua utaratibu gani ulitumika. Halmashauri ipo, mkutano mkuu wa wananchi upo, tulihoji kwamba kuna miutasari pia angalau ya kuhushi, basi tuonyeshwe, pia hakuna.
Asante.
Tunataka sisi halmashauri tunataka ituwekee mezani miutasari ya halmashauri ya kijiji na wananchi wa kutoa ili eneo, kwa sababu kitendo hicho hakijafanyika na kiutawala bora haliendi hilo. Lazima ushirikishe, uongozi ni ushirikishwaji, unashirikisha ngazi zote.
Asante.
Wananchi hao wangenisuta mimi kama kwa labda mimi nilihushi, hakuna. Hivi mkurugenzi anathubutu vipi kutetea ardhi kusema kwamba ni ya kwake wakati hana vielezo vyote?